Kutokea katika dimba la kumbukumbu ya CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina ya wenyeji wa Gonga Nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City kutamatika dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa sare ya magoli 3-3. Wao ndio walikuwa wa kwanza kupachika magoli matatu, lakini baadaye mabingwa hao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakasawazisha yote magoli matatu. Niko na msemaji wa kikosi cha Mbeya City, Sha Mjanja, tuambie imekuwa namna gani mechi ambayo walikuwa wanahitaji zaidi ushindi ili walau kujiwekea nafasi nzuri kujinasua kule kwenye nafasi waliopo ya kuweza kwenda alau kwenye playoff ama kutokushuka daraja. Namna gani wenyewe wamepokea matokeo kama uongozi? Karibu tuzungumze na Sha Mjanja. Kaka, kwema?
Ah, kwema, mambo vipi?
Mambo mazuri?
Mambo bwana mazuri mazuri.
Pole na matokeo bwana. Pole na matokeo.
Alhamdulillah. Naam.
Kama hamkutarajia hivi.
Hatukutarajia, unajua kwanza hakuna furaha kama kumfunga champion eh? Kwa hiyo paka inaenda 1-0, 2-0, 3-0, mimi kwangu ilikuwa ni jambo la furaha. Na nilikuwa naangalia mashabiki wangu japo kwa uchache, lakini leo ilitakiwa ishe kwa siku nzuri sana. Lakini ndio hivyo, naweka jitihada, lakini na wenzenu pia wanaweka jitihada. Kwa hiyo dakika 90 lazima ukubali mechi ndio imeisha. Yeah.
Mlizitolea jasho sana dakika hizi.
Yeah, unajua kwetu ni muhimu kwa sababu ukiacha Yanga ambaye tayari ni bingwa, sisi tuna nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo licha ya kumfunga bingwa, lakini alama tatu zilikuwa ni muhimu sana kwetu. Zilikuwa zinatuondoa kwenye ile dhoruba na vuguvugu la kucheza playoff ama kushuka daraja na hizo bla bla. Kwa hiyo imetusikitisha, tuliweka nguvu kubwa kama club, lakini ndo dunia.
Kama nafasi sasa inakuwa ngumu kwenu Mbeya City msimu huu, nini shida?
Kweli ukiangalia miaka misimu mitatu hii tumecheza, tumeanza vizuri lakini tumekuwa tukimaliza vibaya. Siku zote tumekuwa tukicheza playoff ama katika nafasi ambazo haziridhishi. Lakini nadhani sasa hii imekuwa ni itatupa chachu na mafunzo ya kutosha. Nadhani msimu ujao management na bodi ya klabu kwa ujumla wake, halmashauri ya jiji la Mbeya itaona namna gani inaweza ikaondoa huu udhaifu ambao unatukuta hasa mwishoni mwishoni mwa msimu. Maana ukicheki misimu yetu tunaanza vizuri nafasi ya 3, ya 4, ya 5, lakini msimu unapokaribia kuisha kikosi kinakuwa kimechoka. Nadhani bodi sasa ina haja ya kufanya kazi.
Unazungumzia msimu ujao, bado mna matumaini ya kusalia?
Hatuwezi kushuka mzee. Kwanza ukiacha hivi vilabu vya Kariakoo, watazamaji wanataka kujua kama Mbeya City ndio timu ambayo imecheza mfululizo kwenye ligi kuu misimu 10, miaka 10. Kwa hiyo tumeshaweka mizizi ambayo haiwezi kung'olewa na ndio maana tumeweza kusurvive. Vilabu vingi vimekuja kwa mbwembwe, unakumbuka eh? Habari za kina Ndanda na wengine, lakini wamepotea. Na Mbeya City imeendelea kuwa imara na bado inatikisa soka, unajua?
Walikuja wakajaribu wakashuka wakaja tena.
Wakashuka wakarudi tena, wamejifunza nao. Kwa hiyo niseme tutacheza ligi msimu ujao, lakini mafunzo tuliyopata miaka mitatu yametutosha.
Kwa namna ambavyo mmetazama mchezo wa hivi leo, hapana shaka aina yoyote ni miongoni mwa michezo ambayo kama Young Africans wanavyojiandaa na mchezo mwingine wa fainali, ninyi kwenu ndio alama tatu ambazo mlikuwa mnazitarajia muhimu zaidi.
Yeah.
Mazungumzo kabla ya mchezo huu kwenu ninyi kama uongozi, kuna chochote ambacho mlizungumza na wachezaji? Maana leo wameingia na nguvu kubwa tofauti hata na mechi zingine.
Yeah, unajua bwana, watu hawataki kusema ama kukubali, lakini mara zote mechi nyingi against Simba, Yanga au Azam, kila timu inachezaga vizuri. Sijui ni kwa nini mimi mwenyewe, lakini Mbeya City na timu nzuri. Hata sisi tunajiuliza kwa nini hatupati matokeo. Tukicheza hapa friend match na vigogo, huwa tunawatia goli hapa Sokoine. Lakini ukija kucheza kwenye ligi mambo yanakuwa vice versa. Lakini tuna squad nzuri. Umeona Hassan Nassor aliyetolewa kwa kadi nyekundu, kina Richardson Gonda, umeona goli alilopiga lile, kina Eludi Ambokile. Tuna squad nzuri, kina Tariq Sefu wote ni best players eh. Hata goalkeepers kina Mandanda ni the best players kwenye ligi kuu. Lakini sijui nini, lakini ndio hivyo, mpira unakuwa katili, unajiandaa lakini unapoteza matokeo. Kama leo unajua nilikuwa naambia mtu hapo nje, bora mpira ungeisha 0-0 kwa sababu tulikuwa suluhu kwa 0-0, lakini tulikuwa na magoli 3-0 yamerudi.
Yaani bora ingekuwa suluhu kabisa.
Kwa hiyo nadhani tunapata fundisho kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja.
Kuna namna ambavyo pengine mkikutana na timu hizi kubwa, ukubwa wa jina lao wachezaji ikiwaingia basi inawaletea ugumu wachezaji wenu.
Hapana, unajua approach ya mwalimu siku zote, hata mahudhurio kwenye game hii mimi nimehudhuria training zote za mwalimu. Hata jana tulikuwa na training nyepesi na juzi nilikuwa hapa Sokoine na timu. Training ni ile ile, tena inakuwa nyepesi zaidi, watu wa relax na nini kwa kuelekea mchezo husika. Lakini lazima tukubali kwamba kuna vilabu vina wachezaji ambao wanakuwa na daraja la juu kidogo kwa sababu ni prominent players lazima ukubali. Kwa hata approach yake pia ya game lazima unatakiwa ku approach katika mtindo tofauti. Lakini bado ukitazama uchezaji, magoli tuliofunga, Lazima tukubali kwamba bado ligi na timu ambazo zinafanana usawa. Ni basi tu kuna vilabu vingine labda vinakuwa na bahati ya kutanguliza mguu mbele kabla ya mwingine.
Sasa niwapongeze, nimeona leo Mbeya City leo mpiga soka safi sana leo.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nakwambia kwamba ukiangalia klabu nje ya ligi kuu, best team ikicheza nje kwenye friend match unasema hii ndio Mbeya City yangu ambayo iko nafasi ya 10 na ngapi, lakini ukija kwenye ligi una perform vizuri, matokeo upate. Sasa nadhani kuna issues tu za kiufundi ambazo benchi la ufundi inabidi lifanye kazi kuboresha hiyo mianya na kuondoa wasiwasi wachezaji, basi kile ambacho wanakifanya kireflect. Na leo game ilikuwa hata nilikaa kwenye changing room pale na baadhi hata watu wa Yanga wakawa wana appreciate namna gani kikosi kinacheza. Tumecheza vyema. Ni bahati mbaya tu tumekosa matokeo.
Hapana shaka malengo yenu ya msimu huu hayakwenda vile mlivyotarajia.
Yes, wakati tunaanza tulifanya kikao kikubwa na bodi na tukasema kwamba ni lazima tuwe katika timu tano za juu. Hiyo ndoto tuliishi walau katika zile mechi 8, 5, 10 za kwanza timu ilikuwa inacheza pale nafasi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 5, ya 4, unajua eh? Lakini malengo yamepotea. Sasa tunapaswa kwenda kuweka malengo mapya na miaka 10 sasa kwenye ligi imeshaisha. Kwa hiyo inabidi tunavyoanza mwaka wa 11 tuanze upya. Yeah.
Bodi na manispaa penyewe kiujumla wanasemaje sasa kwa ajili ya kuiongezea nguvu Mbeya City hii ya msimu ujao ambayo pengine malengo sasa umesema miaka 10 imeisha, kuna miaka mingine inafuata?
Kwanza lazima tuipongeze halmashauri ya jiji kwa sababu unajua mara nyingi vilabu vimekuwa vikiendeshwa na wawekezaji tofauti, lakini halmashauri ya jiji la Mbeya imefanya kazi kubwa sana kuilea hii timu na inaweka nguvu kubwa sana, na natumai kwamba katika mipango ambayo amekuwa akifanya ambayo imetufikisha mpaka hapa tulipo, basi wataongeza nguvu ili sasa kuona na namna gani wanaweza kuiwezesha hii timu kufanya vizuri na kuwa katika ushindani katika msimu unaokuja. Wao wameshuhudia hata uwanjani leo robo tatu ya uwanja walijaa wageni. Mbeya City ile ambayo tunaifahamu ilikuwa inajaza uwanja, ni kwa sababu pia timu imeondoa kidogo mvuto kwa watu kutokana na kuyumbayumba kwa matokeo, hasa kwa miaka hii mitatu ya mwisho. Kwa hiyo bodi naamini baada ya mchezo huu watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya kikao, kuona ni namna gani wataipa nguvu timu, wataiwezesha ili waweze kuondoa huu uchovu ambao umekuwa ukitusumbua mara kwa mara.
Bwana Shamjanja, shukrani na kila la heri.
Asante sana, karibu sana.
Shukrani sana.
Yeah.
Naam, ni msemaji wa kikosi cha Mbeya City wana wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, tukizungumza naye baada ya sare ambayo wameipata hivi leo ya magoli 3-3 katika uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya, baina yao na mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans. Kutoka hapa Sokoine mkoani Mbeya, jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.